Na kwa sababu hatujawahi kufika Vilindoni, ni mara yetu ya kwanza, basi tunataka kuahidi kwamba kuna mazuri ambayo yatakuja.
Makofi kwake jamani, mazuri yanakuja.
Na miongoni mwa hayo mazuri ambayo yanakuja, wakati niko hapa pia nikawa na chati chati hapa na mkurugenzi nikamwambia bwana, kuna 1 2 3 hapa. Yeye mwenyewe akaniambia kwamba waambie namba 10 tunalichukua sisi wenyewe.
Hapo sasa namba 10 ni lipi?
Namba 10 kuna ukarabati wa darasa la awali.
Makofi jamani, darasa la awali naenda kuwa la mfano Vilindoni.
Kwa hiyo niseme kwamba Dodoma Media Group inachukua changamoto namba 10 ya ukarabati wa darasa la awali, kwa sababu tumesikia hata kwenye shairi, kwenye risala hapa, wenzetu wanaohitimu leo wanasema, wanasisitiza kuendelea kuandikisha watoto shule ili tu tuondoe adui ujinga.
Makofi kwao.
Kwa hiyo na sisi tukasema hapa awali ndo tunataka tuanze nako, kwa sababu tunataka kuona wanafunzi wengi zaidi wakiandikishwa darasa la kwanza. Lakini vile vile hizi changamoto nyingine ambazo tumezipata hapa tunazichukua kwa sababu sisi ni kisemeo kama nilivyosema, tutazifikisha. Kuna wadau mbalimbali wa elimu. Tunaamini kwamba serikali ndiyo inachangia na imechangia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba elimu yetu ya Tanzania inakuwa. Serikali imechangia kwa kiasi kikubwa kwa kuondoa ada mashuleni na michango ile ambayo wakati mwingine ilikuwa inakwamisha baadhi ya wanafunzi kuhudhuria masomo. Sasa kwa hizi changamoto nyingine, ninaamini kabisa kwa nguvu za wananchi wa eneo husika wa shule yetu hii, lakini kwa nguvu za wadau wengine mbalimbali wa elimu kwa kushirikiana na Dodoma Media Group. Dodoma Media Group pamoja na wadau tutakwenda kuzungumza nao tuone kipi kinawezekana na kwa wakati gani.
Ni washukuru sana Dodoma TV kwa kufika shule ya msingi Mbabala. Ni kweli mmekuwa wadau muhimu sana. Kwanza, ahadi pekee mlioitoa ni kwamba mtalikarabati ipasavyo kwa kufika shule ya msingi Vilindoni. Mmetoa ahadi ya kulikarabati darasa la awali, kwa sababu awali ndio msingi. Nyumba bila msingi bora haiwezi kwenda. Muendelee na moyo huo huo na karibuni sana. Pale mlipotoa, Mungu atawabariki.